Wanawake katika jamii za wafugaji katika kaunti ya Samburu wamehimizwa kupigania nyadhifa mbalimbali za kisiasa kwenye uchaguzi mkuu ujao na wasiogope kushindana na wanaume. Chama cha Upya kimewashawishi wanawake hao na kuwa na maono ya kuwa viongozi na kuwa tayari kwa wadhifa wowote wa uongozi na sio tu kutamani kiti cha mwakilishi wa kike.
The main aim ni kuambia wamama wetu wa indigenous people from Samburu community, Turkana community, Kikuyu community na community yote yenye inaishi hapa waamke, wasimame, waache mambo na kutegemea kuachia viti ya uongozi kwa wanaume peke yake. Upya, kama Upya Party tumeweka wamama kipaumbele, youth na watu wanaishi na ulemavu, na leo tuko Samburu County, mambo na wamama waamke wachukue hii pete.
Hii party ninajua kwamba ni party ambayo imejitolea kutembea katika kaunti zote 47, na vile wamekuja mapema, kama vile nilikuwa na changamoto last election, ninajua kwamba next election nitakuwa na nafasi mzuri.
Kwa niaba ya mama ya Samburu, kama sisi wamama ni kama hakuna mtu ambaye anaona kama sisi ni wale tunaweza kuongoza uongozi ya wamama. Lakini hata hivyo ile mila ya zamani ilikuwa inakataza watu kutuongoza. Tunataka hiyo mila iwashwe, na hata ukiamka komiti kuongea, wasione kama sisi ni wamama, eti huna kitu ambayo unaweza kuambia wananchi. Kwa hivyo kwa saa hii sisi ni wamama, tunataka tupatie uongozi, tunataka tupatiwe kile ambayo tunataka kufanya naye kazi yetu kama wamama. Na hata hivyo ninaona kwa wakati huu sio kama zamani sana, na tunataka tukue kwa umoja, ile mama ambaye anaweza kuamka, wengine wa support, ndio ili tusionekane kama sisi ni wale bado tuko chini sana.
Kunyonyesha kwa watoto kikamilifu hadi